Mheshimiwa, vijana wale niliwaambia tunakaa hizi vitu za mbele ndio zikaliwe. Mheshimiwa, simamia tu hapo juu.
Habari zenu? Habari tena. Mungu asifiwe. Asifiwe tena. Asanti sana. Nimefurahi sana kufika hapa estate ya Western, iko karibu na Maridadi. Nimewapenda sana. Habari zenu tena. Mmeamka vizuri? Hata asanti sana. Leo ni sherehe ya kuhitimisha hii hawa watoto wetu wavulana, si ni ukweli? Sasa tumewa convert, wamekuwa wanaume wazima, si ni ukweli? At least ndio hiyo shida iishe, si ni ukweli? So asante sana kwa majina, mimi naitwa Dr. Gikenyi Magare ama Magare Gikenyi. Jina rahisi sema tu Dr. Gikenyi. Nani anajua kusema? Sema Dr. Gikenyi. Rudia tena Dr. Gikenyi. Asante sana kwa hiyo, ndio majina yangu, si ni ukweli? So kazi yangu mimi ni daktari wa upasuaji, kwa kizungu wanasema surgeon. Si mnajua story ya surgeon? Surgeon kazi yake ni kufanya nini? Anapasua watu wanasikia vizuri, si ni ukweli? Sisi tunatumia kisu tu, si ni ukweli? Tunatumia kisu, kisu ina make vitu inakuwa vizuri, si ni ukweli? So asante sana, nafurahi sana. Mimi nilikuwa kwa hiyo nilikuja nikapata hii estate yetu. Kuna vijana wetu wengi sana ambao hawajatahiri. Nikasema sasa mimi nisiposaidia na kazi yangu ni kazi ya kisu, nitakuwa nasaidia nini? Si ni vizuri kusaidia? So ndio hiyo tukaingiana, tukaongea na wazazi, tukaelewana. Mimi nikachukua hiyo jukumu, nikawatahirishia watoto. Sasa wamefika karibu 200. Mnasemaje? Mnasemaje? Nimefurahi sana, nimetahiri watoto karibu 200, in fact inapita 200. Na hiyo yote nilifanya, sikuwaomba hata shilingi moja, hiyo ilikuwa kwa hiari yangu. Si ni ukweli? Nilitumia ile kazi yangu ya kuwa surgeon. Asante sana. Nikawatahiria watoto karibu 200. Zile pesa zote zilikuwa zinahitajika nikawalipia. Umeona hiyo story? Asante sana. Karibu sana. Na wale niliona wanahitaji kulipiwa SHA nikawalipia. Mnasemaje? Asante. Baada ya kuwafanyia hiyo surgery kidogo, sikuachia hivyo. Niliachia huko kweli. Nikakuja kuwaona tena. Unajua kama sisi surgery, ukifanya surgery huwezi fanya surgery uende kabisa. Unakuja unaona wale vijana wako wanaendelea aje. Sasa mimi nikakuja mpaka kwenu hapa. Sikuwaambia mkuje. Unajua ukiangalia kama sisi madaktari tukifanyia mtu surgery, tunamwambia anakuja kwa clinic tunamuona. Lakini sasa mimi after kufanya surgery nikatoka hospitali nikakuja mpaka kwenu hapa. Si ni ukweli? Nikatembea round kila kitu, nika make sure watoto wetu wako sawa. Si watoto mnasemaje? Si niliwatembelea? Ama mkuniona niliwatembelea? Nane wale watoto waliona niliwatembelea, inua kwa mkono ndio kila mtu ajue. Hata wazazi kama uliona nikitembea kwenu, inua mkono. Asante sana. Niliwatembelea vizuri, nika make sure kama kuna bandage inahitajika, tunatoa ile ingine tunaweka ingine mpya. Si ni ukweli? Madawa kama inahitajika kama antibiotics tunawapea, kama ni painkillers tunawapea. Sio ni vibaya tulifanya? So ndio nilikuwa nakwambia wewe tushirikiane tuende mbele. Si ni ukweli? Tunataka tufanye nini? Tushirikiane, tufanye nini? Tuende mbele, to make place yetu ikue vizuri. Si ni kweli? Hii ward yetu ya Kaptembwo na Nakuru Town West ni ward ama ni constituency mzuri sana. Tunatakiwa tusaidiane ndio to make sure watoto wetu wamefanya nini? Wameenda mbele. Sisi tunataka tusaidiane tuende mbele. Si ni kweli? Sasa ndio tulikuwa tunasema saa hizi imefika wakati bali ya kusaidiana tusaidiane ndio tukue empowered. Unajua kuwa empowered ni kusaidiwa kabisa ndio inuke kabisa. Si ni ukweli? Alafu tunataka watoto wetu wasome kabisa. Tunataka watoto wafanye nini? Nani anataka watoto wetu wasome? Nataka tu kwa mkono. Hata huko nani anataka watoto wetu wasome? Asante sana. Tunajua ukirealize hawa watoto wetu wakisoma ndio watakuwa madaktari wa kesho. Si ni ukweli?
Ama walimu ama mainjinia ama kila mtu, si ni kweli? Nataka watoto wetu wasome, wakifika kama ni form 4 wapate ile grade nzuri, wapate even A plain, A minus, B plus ama grade 2 yoyote, si ni kweli? Alafu wakipata hiyo wanaenda university, what we call chuo kikuu, si ni kweli? Na wale hawakusaidika kwenda chuo kikuu, inatakikana na wao tuwapeleke kwa hizi colleges. Kama kuna college inaitwa KMTC ama P1 ama hii what we call middle level what colleges. Na wale hawajiwezi kabisa kwa hiyo middle level colleges, tunawapeleka what we call technical and vocational training institutions. Hiyo inawasaidia kujua what the day to day running of these aspects like masonry, like plumbing, electrical, vitu nyingi kama hiyo. Sio ni sawa? Mnataka watoto wetu wasome ama mtaki wasome? Watoto wasome ama wasisome? Asanti sana. Hiyo ni masomo. Na tena tumeongezea ingine. Tukimaliza kusoma tena tunakuja afya. Afya ya watoto wetu na sisi zote inatakiwa ikuwe nzuri. Ukiangalia katika nchi za ughaibuni, watu wanaenda hospitali hata when they are not sick. Wanaenda hospitali wanasema mimi nataka kuangaliwa, what they call screening. Wanaangalia kama kuna shida yote inatatuliwa there and then. Si hiyo ni vizuri? Ndio nilikuwa na request hata nyinyi tuende hospitali mapema. Tuende hospitali wakati gani? Ndio shida ikipatikana tunafanya nini? Tunaisort mapema. Nani anakubali from leo tutaenda hospitali mapema? Mmekubali tuende hospitali mapema? Alafu kama wale mama wetu, mama wajawazito, ukiona kama hiyo mambo imefanyika, unakuja hospitali also tunakupea tembe fulani. Si ni ukweli? Ya kuongeza damu. Si ni ukweli? Ndio hiyo damu wewe na mtoto, damu ifanye nini? Ikue vizuri. Ndio ukienda kuzaa kila kitu inakuwa nini? Unapata iko sawa. Na hizo tembe mkipewa, make sure unasikunywa. Kuna watu wengine wanapewa wanasema hizo tembe hazikuwa nzuri, wanazitupa. Umeshasikia mtu akitupa hizo tembe? Na mimi nawapembeleza msifanye nini? Msitupe hizo tembe, msikunywe ndio siongeze damu, what we call iron na kitu kingine inaitwa folic acid. Tumekubaliana hiyo mambo. Alafu mwisho inasema what we call participation leadership. Yaani nasema inatakikana tushirikiane pamoja ndio tuende mbele. Unajua ukiangalia katika katiba yetu, kipengee ya namba 10, what we call article 10, inasemanga wakati kitu yote inafanywa wananchi wanatakiwa waulizwe nini natakiwa kufanya. Si ni ukweli? Ndio tuheshimu katiba yetu. So kwa hayo machache, because sitaki kuwachokesha, mimi kitu nawaambia asanti sana. Mimi nawapenda sana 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 sana. Nani amekubali salamu zangu? Nani amekubali salamu zangu? Nione kwa mkono wale wamekubali salamu zangu. Hizo ni salamu za Dr. Gikenyi. Si umesikia? Asante sana. Hizo salamu ndio tunataka tukue marafiki, tuendelee, tusaidiane. Tusaidiane hiyo wakati peke yake, tunasaidiane kila wakati. Si niwapee namba yangu, ukiwa na shida yote usikuwe na shida, unanipigia. Si ni kweli? Sisi niko kwa department ya afya, ukiwa na shida yote unakuja, tunashirikiana, tunaenda mbali. Si ni kweli? Alafu the way niliwaambia hiyo Mungu akitujalia hiyo mwaka ikifika wa 2027, si mtaona nyinyi wenyewe. Ninyi mtasema, si ni kweli? Hapa Nakuru Town West yetu, si mtaangalia muone. Ile mtasema na mimi ndio nitasema, si ni kweli? Mimi sisema, ninyi mmesema, si ni kweli? Tumesema aje 2027 mnataka aje, mtaniangalia? Nani yule anakubali ataniangalia siku hiki? Asante sana. Asante sana kwa hiyo machache. What I can tell you, nimefurahi sana. Mungu awabariki. Mimi nawapenda watoto wangu, nawapenda sana. Hata tukikuwa hivi, mkikuwa watu wakubwa, mkuja hata tutembee na nyinyi, si sawa? Hata kama ni masomo na kila kitu, tufanye nini? Tutembee pamoja. Hawa watoto sasa wamekuwa watoto wangu. Si mmeona? Hao ni watoto wa nani? Wa daktari. Ukiona mwenye anatembea popote, huyo ni mtoto wa nani? Wa daktari. Si ni kweli? Mtoto wa daktari hataki kuwa na shida yote. Akiwa na shida yote unanipigia. Ule mtoto wako amekuwa na homa, tumsaidie aje? Si ni kweli? Kila si daktari asema angalia watoto wake. Lazima angalie, na sisi tusaidiane watoto na mama watoto na baba watoto, si ni kweli? Tusaidiane zote tuende mbele. Si ni kweli? Wanasema Society ama yani jamii inakuwa mbaya wakati watu wazuri wana keep quiet. Yaani sisi sote ni watu wazuri. Tukiona kitu mbaya tusikeep quiet, tunataka tuiseme. Si ni kweli? Kwa kizungu wanasema society gets rotten when good people keeps quiet in face of atrocities. Yaani ukiona kitu mbaya inatakiwa irekebishwe. Si ni kweli? Na watoto wetu wewe Mungu ametupea, tunasema asante sana kwa Mungu kutupea watoto wazuri. Hata hawa watoto mlinipea ni watoto wazuri sana sana sana. Na mimi nataka mjipigie makofi nyinyi wote because Mungu ana watoto wazuri sana sana sana. Asante sana. Hata wakati tulikuwa tunafanya hiyo kazi, hawakuwa sumbua. Walikuwa watoto wazuri sana sana. Tulikuwa tunawadunga ile dawa ya kutoa usikie uchungu. After kumtoa wana relax, hawananga shida. Na watoto, habari zenu watoto? Ngoja kidogo nisongee niongelee na kidogo na watoto. Habari watoto wenu, habari? Simu, after hiyo dawa si muri relax vizuri? Ama nani alikuwa analia hiyo wakati? Yule alilia ninataka aniwekee mkono. Hawa watoto ni watoto wazuri sana. Hakuna mwenye alilia. So na wazazi nawaambia asante sana, mnakuwa na watoto jasiri. Watoto very strong, hawaliangi, ni watoto strong. After hiyo dawa hakuna shida yoyote, si ni ukweli? Alafu sasa tutaendelea hiyo kazi hata next year Mungu akitujalia, ama wakati wowote kuna wale watabaki, tutapanga still. Hatujamaliza. Si ni sawa? Tutapanga hata wakati mwingine tuendelee mbali, si ni kweli? Tusaidiane na ukiwa na shida yote ya health usikeep quiet. Umake sure umenipigia, tunaangalia. Hata kama siwezi kukusaidia, nitakutuma kwa daktari fulani, si ni kweli? Asante sana. So kwa hiyo machache nawaambia asante sana. Mungu awabariki. Tukimaliza ni make sure tumepigwa picha na watoto wangu, hata nitaenda nitaiweka kwa wall yangu kubwa. Si ni sawa? Niende ni kwa nyumba yangu naiweka huko kwa wall. Kila siku nikiamka asubuhi na waona wako huko juu. Si ni kweli? Tuwapige picha na nyinyi tuwapige picha nyote, si ni kweli? Tushirikiane hivi ndio kila wakati tunasema nini? Hiyo rafiki yetu inaendelea. Si ya siku moja ama mbili, si ni kweli? Inaendelea kila nini? Kila wakati. Kwa hiyo machache na nasema na also take the opportunity kuthank wale walikuwa wanawalinda. Si naona kuna wale maboys walikuwa na wao. Si ni ukweli? Wanawakulisha kidogo, si ni kweli? Chakula kidogo kama wamekuwa na shida hivi, wanatafuta wakiwa na shida wananipigia, si ni kweli? Hao na wao na take opportunity saa hizi niwaambie asanti sana. Si ni kweli? Na wazazi wenu asanti, majirani wote asanti. Mimi nawapenda sana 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 sana. Mimi naelewanga, mimi ukiangalia kama mimi naelewa maisha ya kukua chini. Kwetu tulikuwa watoto 16, tulilelewa kwa maisha ngumu sana sana. Tulikuwa tunalala chini, naona zile nguo zilikuwa zimeishanga, ndio zilikuwa blanket yetu na mattress yetu. Lakini Mungu akatujalia tukasoma, tukakuwa madaktari na tumefika mahali mbali. Wakati huo na sometimes hata kupata chumvi ya shilingi 10 ilikuwa na shida sana sana sana. So ndio naelewanga shida. Yaani si ile unajua kuna mtu ukimwambia unaweza kosa shilingi 10, hawezi elewa unaweza kosa aje shilingi 10. Lakini kama mimi naelewa hiyo shida. Because mimi ninaelewa maisha ilikuwa ngumu sana, Mungu akanijalia nikasoma, na mimi ndio nasemanga hii safari tunaenda tunatembea na nyinyi. Si ni ukweli? Hii safari tunafanya nini? Tunatembea na nyinyi ndio tuende mbali sana. Si ni ukweli? Na nasema asante sana wale leaders wako saizi na wao wamefanya kazi yao, we also thank them. Si ni ukweli? Unajua kama sisi politics yetu si politics ya kupigana na mtu, si ni ukweli? Sisi ni politics ya what they call idea based politics. Hatusemi mtu amefanya vibaya ama vizuri, si ni ukweli? Kama amefanya tunasema asante, si ni ukweli? Na saizi tunasema whatever we do saizi ni kuendelea watu tuongee on based on what ideas. For now politics haijaanza, ni what inatakikana saizi ni watu tukuje pamoja tusaidiane ndio tuende mbele, si ni ukweli? Kwa hiyo machache, asante sana na Mungu awabariki, si ni sawa? So kwa hiyo machache, and thanks a lot. Mnakumbuka jina yangu? Nani anakumbuka jina yangu? Mmemsahau tena? Asante sana. Naitwa Dr. Gikenyi, mimi ni daktari wa upasuaji. Tuendelee pamoja, tuende mbele mbele mbele, si ni ukweli? Nani amesema asante sana? Na tunaendelea kushirikiana wakati wote. Asante sana, asante sana. Mungu awabariki and thanks a lot.
Wazazi wote ambao wameandaa hii sherehe, ambao wamemkaribisha mheshimiwa wetu Dr. Gikenyi, tunashukuru sana hao wazazi. Kwa haya yote tunashukuru sana sana Dr. Gikenyi, kwa sababu si wote ambao wanaweza fanya jambo lenye amefanya hivi. Watoto wetu wamekuwa wakihangaika, hawawezi tairiwa. Lakini kwa sasa tumeshukuru kabisa, hata kale kadogo kametairiwa. Watoto wetu wazazi tumekuwa na ulemavu sana. Sisi wazazi tulikuwa na ulemavu fulani, lakini mheshimiwa ametuondolea hiyo ulemavu. Mumeona mheshimiwa akijitolea kuchukua watoto wote hadi hospitali na gari yake, na akawarudishia watoto mpaka kwa mlango. Wazazi tumekuwa na ulemavu fulani ambapo hatukukuwa na uwezo wa kutahiri watoto wetu. Mumeona watoto wetu wakienda, hata mtoto wa miaka 18 hata 20 amepata kwenda kutahiriwa na mheshimiwa. Kwa hivyo tunaomba daktari, Mungu azidi kumpea nguvu na Mungu ampee maarifa mingi kuliko hiyo. Wazazi wote tazameni jinsi mmesaidiwa. Nadhani mheshimiwa wetu, mimi sijaiona mheshimiwa kama huyu mwenye hana bodyguard. Bodyguard ni nyinyi wenyewe. Saa hii tungekuwa nao waheshimiwa wengine, mngeona wasee wa mashati vyenye wako hapa wameunga, wangetusukuma mpaka tuanguke huko. Lakini watoto wetu wametembea mzuri. Bodyguard tulikuwa sisi wenyewe. Mheshimiwa anasema kila mtu ako sawa na mwingine, hakuna mkubwa, hakuna mdogo. Mheshimiwa wetu daktari ametuweka kiwango moja, ambapo tunamshukuru kabisa. Daktari, tunakushukuru kabisa. Mungu azidi kupea hiyo roho na uwe ukisaidia wengi. Nadhani watu wanafikiria ati ni lazima tu mtu apewe kura ndiye asaidie. Mheshimiwa wetu amekubali kutusaidia hata kama tuna kura. Nadhani wengi hapa kunao wenye wana kura, lakini hakuangalia hiyo. Alikuwa na roho yenye Mungu alimpea. Kwa hivyo daktari, nakushukuru sana. Na ninashukuru sana Mama Maximila kwa kujitolea. Maximila amejitolea kuanzia asubuhi mpaka usiku, huyo mama hajalala. Ninashukuru kabisa Maximila, Mungu azidi kukupea nguvu na azidi kupea maarifa. Juu si rahisi upate mzazi mwenye atajitolea wache kazi yake na atembee kwa niaba ya watoto wenyu. Amewashughulikia watoto wenyu, wamekuwa wanaume. Saa hii hakuna mtoto mwenye tunamsema yeye ni mwanaume kwa sababu kwa sasa amebadilika, si ule mwenye alikuwa. Kwa hivyo mimi sitasema mengi. Asante mheshimiwa, na Mungu akubariki, Mungu azidi kukuinua na akupee maarifa. Ni hayo tu.
Oye! Wamama oye! Ni sambamba ama si sambamba? Amefanya ama hajafanya? Mimi Kenya nasema mheshimiwa, nasema asanti tena asanti kwa kazi umefanya. Hawa watoto wakati kijana yetu Brai aliongea, watoto wanafinyika na kutukanwa sababu anasema nini? Kehe. Kehe maana yake ni kusema nini? Hajatairi. Na mwesh umepatia watoto wetu nguvu, umepea wazazi nguvu. Na Kenya nitasema mwesh, Mungu akikupea uzima mwezi wa 8, tukupea watoto 160 wenye umetairisha 200 na above, tukupea wengine mwezi wa 8. Mungu akikupea nguvu, utimize vile umetimiza. Na pale juu wa mama tusikalie pungulu pungulu, tusonge tukifanya nini? Tukienda. Mwesh, kuna wamama hapa wako single mother, wamama ni wajane, wengine hata shule saa hii imekuja, wana venye watafanya. Tunaomba mwesh, Mungu akikufungulia njia Januari, waangalie vitabu 1, 2 na kalamu. Mungu atakubariki. Asanteni.
Vijana oya! Hiyo saik si ya vijana. Vijana oya! Vijana oya! Mi ningechukua tu hii fursa kusema ni shukran kwa Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba mniombe nami nitawaonyesha makubwa yanayozidi hata fikra za mwanadamu. Wakati tulipiga hesabu ya kumuuliza Mungu atuonyeshe njia, alituonyesha ile itashinda mpaka fikra za mwanadamu. No wonder alitupatia Daktari Benjamin Gikenyi. Kulingana na mimi, wakati daktari alitembea, alitaka kujua ni kitu gani huwa inatukumba ama ni tatizo gani tuko nayo huku chini. Na kulingana na hii msimu ambayo tuliingia, mimi nilijua tatizo ambayo inatukumba na inakumba huku kwetu, hii msimu ni hiyo ya vijana kuenda kutahiri. Nilimuelezea na akasema ataweza kufanya hivyo mwezi wa 11 na mwezi wa 12, of which alifanya hii mwezi wa 12, na mimi nitasema tu ni shukran kwake ukweli. Hiyo ingine tuta Mwenyezi Mungu, lakini kenye nimegundua ni ya kwamba daktari si mwanasiasa, lakini daktari ni kiongozi. Ukipatia mwanasiasa kura yako, mwanasiasa ataenda akule. Ukipatia kiongozi atakuweka laini. Ni hayo tu.
Miaka yote tujaipata mwenye anaweza tufanyia kazi kama hiyo, si ni ukweli? Wamama mmewahi ona? Tumekaa na watoto wengine, mheshimiwa, tulishindwa mpaka watoto wamekuwa wakubwa, maisha imekuwa ngumu. Si tunashukuru Mungu azidi kukubariki na malipo yetu tunafika pia ufanye, Mungu afanye nini? Hata tukisema asante bado haitatosha, lakini tunatia Mwenyezi Mungu tukikuombea. Hapo mbele tuko pamoja.
Mnaniona wanasema mimi ni mfupi hapa. Mungu ni mwema na kila wakati. Nani anijui? Mtoto wako alitahirishwa na ni aje unijui? Juu mimi ndio niliwaleta, si ndio? Kwa hiyo so acha nichukue fursa hii nishukuru wazazi kwa kumwamini daktari, kumpatia watoto wake, akaenda na wao siku mzima, tena tukarudi jioni. Kuna siku iliharibika tukarudisha watoto, lakini Mungu alifanya. Si watoto wote walitahirishwa? Wanani hakutahirishwa? Hakuna, si ndio? Lakini hiyo mpango iko next holiday pia. Mkiona daktari ametosha, mpatie watoto wengine. Hiyo ni kazi yake, si ndio? Kwa sasa hiyo ni kazi yake, lakini tunaomba Mungu, hii safari ameanza, amesema anajiamini. Si mtu akijiamini unamjaribu? Si tumjaribu? So hiyo wakati Mungu akitujalia tufike mwaka wa 2027, angependa, ako na nia ya kuwania kiti cha ubunge cha Nakuru Town West. Si kuna picha tulipiga? Kuna picha tulipiga. Kuna jamaa alikuwa amemwekea jogoo kwa kichwa. Si basi jogoo ni moja? Nakuru Town West wangapi wanasema jogoo ni moja? Jogoo ni Daktari Magare, Daktari Magare jogoo. Asante sana na Mungu awabariki.